Leo mashabiki wa Simba wakae na kulijua leo kuna ubaya ubwela unaenda kuendelea uwanja Benjamin Mkapa, uwanja alioacha marehemu Mkapa, na uwanja una historia mzuri na Simba. Shona vizuri, mashabiki wa Simba leo watajazana, ndio maana unakuta nchi leo imetulia, mvua inanyesha, ukiona hivi Simba anafanya kazi yake.
Kwa hiyo imani ya mvua kunyesha, wewe unaona kabisa una uwezo wa kupata ushindi au ndo imani tu?
Hii imani na historia inazidi kuendelea kila siku, mwenyewe unajua mvua ikinyesha ujue kuna kitu kinakuja. Simba kama hajazaa Simba basi anashika mimba. Lakini nasemaje, Simba tunaenda kumzalisha mtu leo.
Vipi matokeo yakibadilika?
Matokeo kubadilika. Yaani mimi kama mimi mzee wangu na hakikisha kabisa nimetoka Kilindi juzi. Wewe shetani usiongee chochote, ngome kitu katika maisha ujue ngome kitu. Mashabiki wa Yanga leo hawana cha kuongea katika upande wetu. Leo sisi Simba tumekaa, tumejipanga. Leo tuna mambo yetu, leo tuna jambo letu. Leo tuna Ateba anaitwa Christian Leon Messi Drogba Ateba.
Vipi Ateba alivyojinasibu kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakuna beki wote wa kumzuia, wewe unaona hiyo inaweza ikafaa katika mchezo wa leo?
Ateba ni mfungaji, ni forward. Forward kazi yake lazima ajinadi. Hata Cristiano Ronaldo kipindi anacheza Real Madrid anasema kabisa leo mechi leo naenda kuwafunga nani? Barcelona. Maana yake ndo kazi yake ya kufunga. Ateba ana haki ya kuongea. Angeongea Shabalala ungesema Shabalala beki kwa nini kaongea anaenda kuifunga nini? Yanga. Ateba ni forward, maana yake ndo mfungaji wa timu. Yeye lazima ifunge si Yanga. Ateba ni jitu msitu, jitu ambalo lenye miraba saba, mtu ambaye mwenye uwezo wa kuliona goli. Ateba leo lazima tupie.
Young Africans wana mabeki wazuri hivi sasa, hivi karibuni. Tumeona hata kwenye timu ya taifa wana possibility nzuri na mawasiliano mazuri. Hauoni kama leo huyo Leonel Ateba atakuwa kwenye hali ngumu sana?
Yanga wana mabeki wazuri kwenye timu ya taifa. Ukija kwenye timu ya taifa sio Yanga tu peke yake. Kuna wachezaji wazuri wa timu zote, maana yake ukija Coast, Simba, Azam, Yanga, wote ndio timu ya taifa. Ukitaja timu ya taifa ni timu ya taifa. Tukitaja Simba na Yanga tunasema mabeki wazuri, timu gani wana mabeki wazuri? Lakini ukitaja tu timu ya taifa, kuna akina Shabalala wanaitwa kwenye timu ya taifa wanacheza. Huyo sio beki mzuri. Beki mzuri kuna nani? Kuna mtoto Alisalimu, Simba ndio golikipa namba 3, lakini kwenye timu ya taifa ndio kipa namba ngapi? Namba 1. Sio golikipa mzuri, golikipa mzuri. Tukisema kwenye timu ya taifa, Simba wana wachezaji wao wazuri wapo. Kuna Alisalimu, lakini Simba hapati namba, lakini kwenye timu ya taifa anapata nini? Namba. Kuna wachezaji wazuri wapo kwenye timu ya taifa. Ukija kwenye timu ya taifa, mimi nitasema Baka ni beki mzuri kwa sababu kachezea kwenye timu ya taifa, maana na mimi mzalendo ni mwana nini? Mwana Tanzania na mwananchi. Maana yake mimi ukija huko siwezi kusold out. Baka ni goli, ni nani? Ni beki mzuri. Lakini kwenye Simba na Yanga Baka hawezi kumkuta Che Malone Fondoh.
Naona kwenye caption yako ya ungo umeandika ungo wa pointi 3. Ina maana gani leo?
Ungo wa pointi 3. Maana yake sisi kila mechi ya msimu huu tunataka pointi 3. Pointi 3 ndio zinasababisha sisi tupate nini? Ubingwa. Maana yake timu yoyote tunapokutana nayo, mashabiki wa Simba na timu ya Simba, tukipata pointi 3 ndio dhumuni letu la kufika wapi? Mbele na kuchukua kombe la NBC Premier League, kwa sababu pointi ndio kila kitu. Tukifungwa maana yake tumedondosha pointi 3, maana yake hata mimi nitaumia. Nilichokifanya maana yake nitakuwa nimejutia, kwa sababu Yanga nimewatia kwenye kibuyu. Wachezaji wa Yanga wote nimewatia kwenye kibuyu. Nasemaje? Jobu afurukuti, Baka furukuti, Ateba anafanya kazi yake, anatia, tunaambiwa. Kusema vizuri, hapo kuna striker refu kuliko goli, hajawahi kushinda leo ana uchu, lazima atashinda. Nakwambia kabisa huyo mtu hawamtaji, lakini leo ndo ataenda kufunga leo.
Kwa hiyo unaona kabisa leo ana nafasi ya kushinda Mukwala.
Leo akipata nafasi yule mtu anaenda kushinda. Yule mtu hamuongeongei sana, ogopa sana mtu ambaye anakuja haoneshi uwezo, lakini kwenye mechi husika, mechi ambayo ina manufaisha kwenye timu, lazima tena kuonekana Steven Mukwala refu kuliko, yani striker refu kuliko goli. Na anasemaje? Msemaji akae kwa kutulia, baadaye aandae maneno ya kuongea, kwa sababu maneno abidi yamtoke mengi, kwa sababu leo tunaenda kumpiga mtu. Mimi nasemaje? Wanalunyasi. Mimi nasema nimetoka Tanga juzi Handeni, wilaya ya Kilindi. Mimi ndo rais wa Kilindi. Mnaona vizuri? Nawaambia wagosi wa ndima leo tutaenda kumkoma mtu. Tunaenda kumuua mtu leo.
Asante sana, asante sana kaka.
Nashukuru kaka. Nashukuru.